Yes, ni viwanja hivi vya Moses Stadium zimetamatika dakika 90, bado tuko kwenye kaeka za Mkango Cup, na leo hii kulikuwa na mafahali wawili ndani ya pitch, Malivundo dhidi ya Sofu, lakini mizani imebalance, mizani ikiwa ni 1-1, na hapa niko na coach wa Sofu akituelezea kipi kimefanya leo hii suluhu hii ikapatikana. Mwalimu, unafikiri ni kwa nini au kuamua pointi 3 leo na ukaamua pointi 1 pekee?
Awali ya yote kwanza nashukuru wachezaji kwa kitu kizuri walichokuwa wamekifanya, kwa sababu tulipata majeruhi mchezaji wetu mmoja ambaye ndio tunamtegemea ndani ya eneo la namba 8. Kwa bahati mbaya kukosekana kwake kidogo kutokea kupwaya, na kweli namba 8 haikuweza kufanya jukumu lake ipasavyo. Lakini all in all nashukuru tumecheza vizuri, pointi moja ugenini pia inatupa nafasi ya kujifariji pamoja na kujipanga zaidi kwa ajili ya mechi ijayo.
Mabadiliko ya Yona Tenge alikuwa ni lazima mno. Unafikiri mchezaji ambaye aliingia kuchukua nafasi yake kwa maana Lusewa alivivaa viatu vya Yona Tenga kwa ukamilifu kweli kweli?
Kiuhalisia kabisa kwanza ile namba kwa sababu ilikuwa ni mabadiliko ya lazima na ya kushtukiza, asilimia kubwa sasa sikuwa na namba ambayo mbadala wake. Hivyo yule ni asilia zaidi anza namba 2, anatumia mguu wa kulia. Na namba 3 ambayo unatarajia ianze, kwa bahati mbaya ilichelewa. Kwa hiyo hata kwenye tika safu yangu sikuweza kumpanga mchezaji ambaye hayupo. Lakini natarajia mechi ijayo kwa sababu yupo ila alichelewa leo. Nadhani mechi ijayo itakuwa ni fantastic kutokana na zile namba zote ambazo nilikuwa natarajia zitakuwa ziko fit.
Hongera kwa pointi 1, lakini pia nikutarajie maandalizi mema zaidi ya mechi ya pili.
Nashukuru sana. Naomba niwapongeze sana wachezaji wangu. Nashukuru pia mwanzilishi wa michuano hii Mkango. Inaonyesha moja kwa moja vijana wanaweza kuonesha uwezo wao kama tunavyoona hapa. Nashukuru sana.
Asante. Naam, ni mwalimu huyo wa Sofu FC akisema kila alichokisema, lakini hapa niko na mwalimu wa Malivundo. Mwalimu, unaamini kuwa ulistahili pointi 3 leo hii?
Pointi tatu nilistahili. Kwanza nianze kujitambulisha majina yangu. Kwa majina naitwa Karimu Mlisho Mkindo. Pointi tatu nilistahili, ila yote kwa yote, kwa sababu sisi na Sofu tunafahamiana, ni ndugu. Kwa hiyo mara nyingi tunacheza mechi za kirafiki. Yaliyotokea nimeyapokea.
Unadhani kwamba mpinzani wako alikuwa imara kwenye eneo gani zaidi?
Mpinzani alikuwa imara, lakini kutokana na upungufu tulivyoanza kwenye defense yetu na kiungo pale, kwa mara ya kwanza tulicheza bila maelewano. Kwa hiyo nililifanyia kazi kwenye mabadiliko na kuwaelekeza wachezaji wangu, ndipo tukaruhusu bao la mapema, ila tutajipanga tena kwenye mechi zijazo kufanya marekebisho, ingawa kwenye mpira kuna matokeo matatu, at least tumepata pointi moja, sio mbaya.
Kila laheri kwenye matayarisho yako kwenye mechi yako ya pili.
Nashukuru Mungu, nashukuru inshallah.
Asante. Na huyo alikuwa ni coach ama mwalimu kwa upande wa Malivundo, lakini hapa niko na team captain Charles Onesha Oda. Charles, binafsi nimekuwa nimepiga mpira mwingi sana, kwa hilo kwanza hongera.
Nashukuru sana. Na kwa jina naitwa Charles Onesha. Nashukuru kwa matokeo ambayo tuliyopata, wachezaji wangu tumejituma. Pia tunawapongeza pia wapinzani wetu, wameweza kwamba kutupa changamoto kidogo, na sisi tumejifunza katika mazingira fulani, ili na sisi tukienda kwao basi tukalifanyie kazi ile tatizo.
Mwalimu ndiye kiongozi wa timu nzima, lakini kwa timu ikiwa uwanjani wewe ndiye kiongozi. Sasa umepewa usinga huo, ulikuwa unaeleza nini hasa wachezaji wenzio, hasa ukiwa kama captain ndani ya uwanja?
Kwa kueleza kwamba ni bidii tu kujituma, kwamba tuwe makini, basi tutafanikiwa katika mchezo ujao.
Unawaahidi nini mashabiki wa Malivundo kwa mechi ijayo?
Mechi ijayo mashabiki wa Malivundo na waahidi kwamba tutapata ushindi kwa hali na mali.
Na iwe hivyo kweli, na Mungu akutangulie.
Amina.
Ni captain huyo Charles Onesha Oda akisema kila alichokisema, lakini hapa niko na kiungo ball holding midfielder wa nguvu kweli kweli kwa upande wa Sofu FC, Elki Madaraka. Kwanza hongera kwa mchezo mzuri.
Asante, nashukuru.
Imekuwa si bahati leo hii kuondoka na pointi 1, lakini ndio matokeo namna yalivyo. Unafikiri mlikuwa wapi hasa leo hii?
Kiufupi kwanza nianze kumtanguliza Mwenyezi Mungu, namshukuru sana kwa kumaliza mchezo salama. Hilo ndio cha kwanza. Cha pili, kocha wetu ametupanga vizuri, mfumo ulikuwa mzuri, ila baadaye wachezaji wakawa wakavuruga mfumo, wakawa kapoteana, ndio chanzo cha kupata pointi moja tu. Matarajio yetu ni kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huu.
Mnatarajia pointi tatu muhimu kwa game ya pili. Unafikiri ni nini rahisi zaidi kibadilike ili mzipate kwa urahisi zaidi pointi tatu kwenye game ya pili?
Kikubwa ni kuongeza bidii kwenye mazoezi ili mradi tujipange vizuri kwa ajili ya kwenda kuwakabili wapinzani wetu wanaokuja mbele, na mimi tutashinda.
Asante sana Elk.
Asante, nashukuru.
Naam, ni team captain huyo Elki Madaraka akisema hivyo, na nikwambie hii ni Mkango Cup ikiendelea kuchanja mbuga zaidi na zaidi. Nikusihi kuwa mwenye kamera hii nyuma ya kamera ni Alpha Mtonga ifanya vizuri kweli kweli, lakini leo hii kama ingekuwa siku ya utani basi mimi ningeitwa Nasli Mkango Matingisa. Kwa sasa na sign out, kesho tutakuwa pingo pia. Kwa heri.